Jamani, tunapokuja mikoa mitatu tunaambatana na watu ambao wanaujua mpira, lakini mbali ya watu wanaochambua mpira, wadau wa mpira tupo. Unanikuta mimi hapa. Amkatai, mnakataa nini? Mimi nishakuwa mhamasishaji. Yaani kuna kitu hamtaki kupinga. Nilikuwa afisa mhamasishaji wa timu kubwa hapa. Nani anabisha waandishi? Nani anabisha? Baba Levo. Akawaida yake ndio sasa hivi anajipata naye apate kule. Anaomba aandike, maana yake CV yake inapwaya. Kwa hiyo niwahakikishie kuwa sisi wadau wa mpira tunajua nini tunakwenda kufanya kwenye soka, lakini nini tunakwenda kutengeneza mazingira. Jamani, kupitia Wasafi Bet, mimi na ujanja wangu wote, kuna muda kodi inayumba, lakini kupitia kubeti ndio tunapata mipunga, na odds za Wasafi Bet zina utofauti. Mnyonge mnyongeni haki yake. Mwambino kwenye odds umetuheshimisha, nisikuficha, umetuheshimisha. Na niwaambie tu, hii ni ombi kwa Mheshimiwa Diamond, tukija tukifika Dar es Salaam, ameniambia pesa zitaongezeka, sijui zitaongezeka, vitu vingi vitaongezeka, lakini mbali ya kuongezeka tutakwenda kufungua fursa hasa kwa vijana mmoja mmoja. Tunafunguaje fursa? Naomba hii nisikize vizuri. Tunafunguaje fursa kwa vijana mmoja mmoja? Amekwambia hapa, mbali ya kushinda mkeka wako, lakini ukiondoka na hashtag chini, ukiondoka na hashtag huachi mnyonge. Sasa ile sisi tutaivaa kwa sababu najua kutakuwa na mapua, kutakuwa na huyu mwingine hajulikani anatokea Mwanza, anatokea wapi, lakini wote nitawaongoza mimi namna gani tutaangalia hashtag iliyoenda viral, hashtag yenye comment nyingi, namna gani tuta add kitu juu yako. Mbali ya Wasafi Bet itakutoa, lakini sisi tutakutazama tunakuvalue vipi. Jamani, mnataka nini Watanzania? Nauliza, mnataka nini? Mwambino anatuheshimisha kupitia Wasafi Bet, anatuheshimisha. Nani asijua? Mwisho kabisa niseme asante. Kuna watu walikuwa wananiombea ubalozi uishe, mmeula wachuga. Mheshimiwa, umemsikia kabisa akazungumza, nitaendelea kuwa balozi mpaka kiama kifike. Na mimi nakuhakikishia nitaendelea kupiga kelele na kuinyenyekea Wasafi Bet ili kuendeleza burudani, lakini kuwaongezea vipato vijana wenzetu. Tujitokeze tarehe 23 kuhesabiwa, lakini namna nyingine pia jiji letu la Dar es Salaam kuna usafi, tujishike. Nimekuwa namkonyeza pale bosi wangu Mwambino, nimekwambia hapo kuwa tutakapokuja Dar es Salaam basi pia sisi kama wadau mabalozi wa Wasafi Bet tutashiriki usafi katika sehemu zote ambazo mechi zitakuwa zinachezwa. Kila mtaa ambao mambo yatakuwa yanatendeka tutakuwa tunashiriki swala la usafi. Tunamuunga mkono mkuu wetu wa mkoa, tunamuunga mkono rais wetu. Jiji la Dar es Salaam liendelee kuwa safi. Amos Gabriel Makalla, tuko na wewe. Sisi kama Wasafi Bet hatutakuacha kinyonge. Makofi kwangu tafadhali. Asante. Nipe uzi. Ngoja anikabidhi picha muhimu. Ile ya mwaka jana ilienda mbali sana.
Hili ni bingwa la mtaa na Wasafi Bet. Inaonekana vizuri hapo mbele, si ndio? Imekaa mahala pake. Yes. Bado tupo na mabalozi mbalimbali. Nadhani ni vema kila mmoja walau akatumia dakika moja mbili kutoa ujumbe wake maalum kuhusiana na bingwa la mtaa, alafu tutaendelea na ratiba ya burudani. Bingwa la mtaa Mbeya.
Kabla sijaenda mbali, endelee kuwashukuru kwamba tuko na mabalozi wengi. Sasa hivi nimuite kakaangu Ricardo Momo, mzee Kidele, babu wa Dar es Salaam, Mali Mzingizi. Jana alikuwa anatupa darsa, kama umesikiza kipindi cha Lavi Davi cha Diva, alikuwa anatupa darsa la mahaba. Karibu ndugu Teraji.
Asante sana. Naomba niwasalimu katika lugha tano. Nianze na asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Niseme kwa Kireno bom dia, maana habari ya mchana. Niseme kwa Kizungu good afternoon.
Kiswahili mnaendeleaje? Najua watu watajiuliza kwamba kwa nini tuko hapa kwa ajili ya kuipigia kelele Wasafi Bet wakati ikiwa wenyewe imejiweza. Labda niwape mfano mmoja uliokuwa mzuri. Daladala zimeandikwa Ubungo Posta, lakini kuna mpiga debe. Umenifahamu vizuri kwamba mwanadamu asili yake ni kukumbushwa mara kwa mara.